Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Karibuni wana na mabinti wa Mama Afrika. Mimi ni mwalimu wako, rafiki yako, freelance lecturer, yani mhadhiri wa kujitolea, Dr. Prince Katega wa pili, Mulangila. Yani kusema Prince maanake Mulangila, mwana wa ufalme. Niko na timu leo kubwa tu hapa. Tuko na nani?
Kungwi, kungwi wa Afrika leo.
Kungwi. Mrembo wa kusini.
Eh.
Naona amekaa vizuri. Tuko pia na mtaalamu hapa.
Mimi na mtaalamu wa tiba asili naitwa Hamisi Saidi Songati.
Yes. Songati bwana, mambo ya misi na nini
Yeah. Okay.
Hayo ni ya Kiarabu bwana. Wewe ni Songati.
Okay.
Mtu wa
Sawa sawa. Mtu wa Kigoma.
Kigoma. Wapi?
Mkongoro.
Mkongoro. Wewe wapi?
Morogoro, Songea.
Sasa hayo ndio tunataka. Mimi ni Muhaya wa Katoma.
Okay. Katoma.
Yeah.
Sawa sawa.
Umetizama hapo mwana na binti wa Mama Afrika, huyo binti Latifa ambaye anaishi kisahihi kabisa, kiasili. Nyoka, mnamuona nyoka huyo ambaye anaishi naye, anamletea utajiri na mambo ya namna hivyo. Nyoka ameumbwa na Mungu,
Of course.
Bisa.
nyoka sio shetani.
Sio shetani nyoka.
Mungu ana maajabu yake.
Na hao ni viumbe wenzetu. Mimi ninachofundisha siku zote, lazima Mungu umtizame kwenye usahihi wake, sababu tumetengenezewa habari za Mungu kwa kutengenezwa ya?
Sanamu.
Mungu mwenye kutisha na majeshi, Bwana wa majeshi, anakasirika, eti anachoma watu moto.
Hapana, Mungu hana sifa hiyo kabisa.
Mungu yeye ndiye aliyesababisha. Na watu wakiniuliza siku zote, Mungu ni nini? Sio ni nani, ni nini?
Nini?
Mungu ni nguvu, ni uweza uliosababisha uwepo na unasimamia utengamao wa uwepo. Kwa maana kwamba kama hivi mvua zinanyesha baharini, tunakuta maji hayazami japo hakuna sakafu, na ameumba. Sasa lazima kila asubuhi, hii kwa mara ya kwanza naitoa vizuri, ibada, sala, lazima mara ya kwanza unapoamka unabidi muasante Mungu.
Mshukuru, tuwe shukurani,
Unasema asante kwa mambo yote mema uliowahi kunitendea tangu unaniumba, ulionitendea jana na leo, hata wakati nimesinzia.
Kabisa.
Maana unakuwa umesinzia tu. Kwa hiyo ni mema kakutendea. Nataka nitendea siku ya leo yote na maisha yangu mengine yote.
tuwe shukurani kwa maombi
Na unasema pia naomba na msamaha kwa makosa yoyote niliyokutendea wewe, nikawatendea viumbe wenzangu wote.
kama mimi binadamu.
Na neno binadamu hatutumii, mtu.
Okay.
Yale niliyowatendea viumbe wako ambao ni wenzangu wote, yani hapo ni pamoja na nyoka na chui
Ndio.
Na kila kitu.
na miti. Miti hii kama umetendea makosa, unasema kwa kujua au kwa kutojua, ila wewe Mungu wajua. Ya? Kwa hiyo unamwasante kwa neema na baraka na rehema, halafu unaomba msamaha, halafu siku inaanza.
Kabisa kabisa. Ndio.
Sasa leo tunaonyesha mahusiano yetu sahihi na viumbe wenzetu wa Mungu, ili tusiendelee kutenda makosa.
Okay. Ndio.
Miti, mizizi tunaitumiaje? Yaani Mungu anatuletea miti, anatuletea mizizi ambaye ni tiba, alafu sisi tunapotezea, tunaenda kwenye mavidonge ya wakoloni, ya wazungu. Ndio maana leo tuko na kungwi hapa, tuko na tabibu hapa.
Kabisa.
Huyu ni mganga.
Okay. Vizuri kabisa.
Mganga wa jadi, mganga wa asili.
Okay.
Hata ukimwita wa kienyeji ni neno sawa, kienyeji manake
Ni sawa
Sawa
asili.
tu, ni sawa tu, sawa kabisa.
kabisa.
Ya? Ambaye analeta suluhisho
Bila shaka.
la matatizo yetu, yenu yote. Mimi sina matatizo kwa sababu mimi naishi kiasili vizuri sana.
Kweli.
Kwa hiyo tunazo dawa hapa. Inaitwaje jina?
Hii ni inaitwa nusura.
Nusura. Hii nusura ni ya kuhakikisha mambo ya mnasema kisukari.
Yani sukari.
Mambo ya kisukari hakuna, unapona. Dawa za wakoloni haziponyi, wanakwambia jidunge sindano kila siku na wanataka usife ili waendelee
Maisha yako mazima. Hapana, hapana.
Waendelee kukuvuta ukatumie madawa yao.
waendelee kukutumia, yani unakuwa mteja.
Hii kwa kweli,
Tunasema liteja. Kwa hiyo sasa wanakufanya uwe teja lao.
yani maisha mazima wewe unabakia ni mtu mwenye kutumia tu dawa.
Uhufi ila cha moto unakipata na
Hapana, hapana.
Unakiona
unaendelea kudhoofika kwa sababu ya kutumia hizo sumu.
Kabisa kabisa.
ni sumu kweli,
Lakini hii sasa ni dawa, ni dawa yani sio. Hebu tuchomolee tuone kidogo tu.
Okay.
Tizama mwana na binti wa mama Afrika ya hii inapatikana
Hii hapa.
nyingi
ukija United Kingdoms of Africa.
unazipata vizuri kabisa, tena
Pata nzuri.
Kwa hiyo
nyingi,
inakupa tiba, ni kutibu, kuponyesha. Ni ndani ya muda gani?
unapona.
Hii unatumia unajua sukari, namna ambavyo mwanadamu anapokuwa anaumwa sukari.
Sema mtu.
Mtu anapokuwa anaumwa sukari, tumetofautiana kutokana na mfumo wa system ya damu. Sawa sawa.
Ndio.
Mtu anaweza akatumia akanywa akawa anaumwa sukari, lakini kinga ikawa imepungua kwa kiasi kikubwa.
Ya.
Kikubwa,
Inapokuwa imepungua kinga kwa kiasi kikubwa, unaipa kazi dawa kuweza kutumia kwa muda kidogo mrefu.
muda mrefu. Sawa sawa,
Sasa mtu anapokuwa ametumia dawa hii ya kisukari, kabla ya kuweza kutumia, huwa tunampatia dawa ya kuweza kuondosha sumu.
Kusafisha kwanza.
Kuondosha sumu ile. Anapokuwa ameondosha sumu, kuondosha sumu ni sawasawa unatengeneza uwanja mzuri katika mwili ili dawa ikienda iweze kufanya kazi vizuri. Kwa sababu mtu baada ya kujigundua kuwa anaumwa sukari huwa anakimbilia mahospitalini.
Sawa sawa,
Na anapokuwa kimbilia hospitalini huwa anapata zile dawa za kizungu kumsababishia sumu nyingi sana katika mwili.
ndio nyingi mwilini.
Kwa tunachokifanya tunamuondosha sumu, alafu baada ya kuweza kumuondosha sumu inakuwa imetengeneza uwanja mzuri wa hii dawa kuweza kwenda kufanya kazi vizuri. Kwa hapo inaenda kuweza kwa sasa inategemea, unaweza kutumia chupa 4 mpaka kuweza kupona kwako.
Sawa sawa
Na tunaposema kupona, na hii ni virutubisho vinavyotokana na miti asili. Sawa sawa.
kabisa,
Kwa dawa hii anapokuwa anaenda kuweza kutumia, hatumaanishi kwamba anaenda kutumia anarudi anaendelea na matumizi ya dawa, hapana.
Anapona.
Anapona kabisa.
Kwa hiyo maana kwa ufupi ni kwamba tunajua kongosho.
Kongosho.
Wanachofanya wazungu wanaipumzisha.
Umeona?
Wewe wao wanakupa insulini ile ya kupiga sindano. Sasa hii kongosho inarudi kazini.
Inarudi kabisa.
Kwa hiyo hiyo ndio ya kimungu,
Hii ndio
hii ni ya
ya
original kabisa.
kimungu kabisa.
kiuumbaji. Sawa. Kwa hiyo tumepata hii. Sasa kuna hii iongelee baka wewe, hii sasa ni ya mambo ya mamama hii.
Kabisa.
Ila mimi naifahamu na nakwambia kabisa kwamba nimesha kutumia huyu mtu mtaalam, nimeshawapa watu wamepata matokeo
Kabisa kabisa.
Mazuri
mazuri, matokeo chanya.
100% kabisa.
Ila sasa tunaitangaza tena rasmi.
ili watu wapate.
Huu ni ushanga wa kuzuia mimba. Yaani wakati hutaki kupata mimba siku hiyo, lakini mambo yale unataka kufanya, unafanyaje?
Unazuia.
Niambie wanafanyaje wa kizungu?
Wazungu wao wanatuchoma sindano, wanatufunga kitanzi, wanatupa vidonge, unameza kila siku kama unaumwa presha, kumbe hauumwi presha, ni uzazi wa mpango. Lakini sasa leo tumekuletea suluhisho. Hili hapa ni suluhisho. Wewe mama mwenzangu, mwanamke mwenzangu, kijana, mzee, binti, mama wa makamo ambao unapanga uzazi, basi mimi leo Kungwi wa Afrika nakuomba au nakujuza urudi nyumbani, turudi kwetu kwenye asili yetu ya Mwafrika, turudi nyumbani. Hii shanga ni pambo, ni pambo ambalo kila mtu anavaa, utamaduni wa kina dada, wa kina mama, wa kina sisi tunatumia, tunavaa kama mapambo.
Utamaduni wa kina dada zetu
Lakini pambo hili leo limekuja kivingine. Hili pambo leo lina dawa. Dawa hii inakufanya wewe mwanamke mwenzangu, wewe mama, wewe dada, usibebe mimba.
Na leo nakwambia ndio mwisho wa kuchoma sindano za kuzuia mimba, kupewa rupu, kupewa kitanzi, sijui kupewa nini. Vitanzi vinapokaa katika mwili wa mwanamke vinakuwa vinazuia damu zisitoke kwa wakati. Vile damu ambavyo hazitoki kwa wakati ndio zinatuletea madhara kwenye matumbo yetu.
Sawa sawa.
Ndio maana sasa hivi wanawake tuna matumbo makubwa kuliko wanaume. Wanaume wakibeba tumbo tunasema ana pesa, kitambi. Leo hii wanawake tuna vitambi vya ajabu. Sasa mimi leo Kungwi wa Afrika nataka vitambi vya wanawake visiwepo. Turudi nyuma tulipotoka katika asili yetu, tutakutana na vitu kama hivi. Unapovaa hata mwanaume hawezi kushangaa, kwa sababu wanawake huwa tunavaa ushanga. Na niona kama leo Kungwi wa Afrika nimepiga shanga zangu, nimepiga kanga ambayo nimeachiwa na bibi yangu hii. Kanga yake aliyokuwa akijifunga na anakaa na babu sawa na wanapiga story, na ndio mavazi ambayo alikuwa anavaa wazazi wetu.
Ila hii ni ya kiunoni.
Ila hii ni ya kiunoni.
Naam.
Nakumbuka mabibi zetu ndio walikuwa wanatumia hizi.
Walikuwa wanatumia hizi.
Wanatumia.
Nakumbuka kwamba sisi tumezaliwa wazazi wetu hawakuchoma sindano kiukweli. Walikuwa wakitumia pigi, walikuwa wakitumia ushanga. Zile pigi wanazivaa kwenye ushanga na matokeo yake hawabebi mimba, wanazaa watoto kwa wakati.
Sasa inaelekea imeandaliwa kitaalamu, wala haionekani hata mpige yenyewe.
Sasa hii hakuna pigi, imeandaliwa kisasa zaidi. Yaani tunatengeneza vitu ambavyo ukivaa mtu anachanganyikiwa, lakini wewe unakuwa tayari umejiweka fresh kwa sababu ya kuzuia mara kwa mara kuzaa na kuzuia kansa ambazo zinatusumbua kila siku. Hatuna uwezo nazo kwa kweli. Mtu unaenda kule unaamba mionzi unapigwa milioni 10, milioni 5, ukiangalia 50,000 unaishika kwa mwaka, milioni 5 utaipata wapi? Kwa hiyo hili ndio suluhisho ambalo linakufanya wewe mwanamke mwenzangu usipate madhara ya kansa, usipate madhara ya kwenda hedhi mara kwa mara, usirudie tena kupita njiani ukiwa na wasiwasi. Uko kwenye treni, uko kwenye ndege, unahangaika sijui nitaacha alama, sijui manake unazisikia zinashuka bila mpangilio. Hii haishushi damu mpaka ukiivua.
Wow.
Ukiivua hii unaingia katika siku zako, ukimaliza siku zako unaivaa. Urembo, lakini ni kinga ya uzazi wa mpango.
Kabisa kabisa.
Yes.
Tena ni kinga nzuri ambayo haikupi wasiwasi. Uko na bebi muda wowote, uko na baba, hauzai watoto ukawabemenda. Maana sasa hivi wanawake mnaongoza kubemenda watoto. Basi hii haibemendi mtoto wala hubebi mimba, na nina ushahidi tosha na nina ushuhuda tosha. Rudi nyumbani, nyumbani kumenoga. Kungwi wa Afrika nimekuletea suluhisho.
Mrembo wa kusini, asante sana.
Mrembo wa kusini.
Ya, hilo ni suluhisho la pili.
Hongera sana, hongera sana. Kwa kweli hii ni kazi ambayo wakina dada sasa wamepata ufumbuzi kabisa kabisa.
Ya? Na tunaendelea, hatujatosheka, hatujatosha.
Wamepata ufumbuzi kabisa kabisa.
Mzuri.
Tuna hii, tuambie kwa ufupi,
Hii ni inaenda kuweza kutibu matatizo ya hormone balance.
Hormone balance.
Wakina mama wengi wameathirika na matatizo ya hormone balance.
Kiswahili tunahitaji jamani.
Mvurugiko wa mfumo wa uzazi.
Mvurugiko wa uzazi.
Okay.
Unaweza kuona kwamba mwanamke anaingia period mara kwa mara. Maana kama atakuwa ashakumsi matusi, Waswahili tunasema. Sawa sawa. Mwanamke anaingia katika ada zake mara kwa mara. Ni kwamba mfumo wake wa uzazi umevurugika. Na wanasema kwamba wataalamu wanasema ndio ile hormone balance kwa wale ambao wanatumia lugha ya Kiingereza.
Kabisa. Ndio.
Au hormone imbalance.
Unaona? Sasa imbalance. Kwa hiyo hii mwanamke ambao anaingia mara kwa mara period, lakini ana muwasho sehemu ya siri, maumivu wakati wa tendo la ndoa, anasumbuliwa na uteute unatoka mweupe wenye harufu mbaya, ameshatumia masindano mengi yamemuathiri, yamembakishia sumu, ameshatumia madawa mengi, sio dawa zingine wanaziita azuma za kizungu, madonge madonge, umeshindwa
Mbaya.
Zile sio dawa, zile
kuweza kupona,
Ile ni sumu.
ni masumu tu.
umeshindwa kuweza kupona. Dawa hii inaenda kuweza kusafisha mfumo mzima wa uzazi. Ikiwa kwamba wewe mirija yako ya uzazi imeziba, hii dawa inaenda kuweza kuzibua mirija ya uzazi. Dawa hii ikiwa kwamba wewe mwanamke una tatizo la kuweza kuingia period mara kwa mara, hii inaenda kuweza kuweka mfumo sawa, unakuwa unarudisha heshima yako ya namna ambavyo ulivyokuwa unaingia period kwa wakati ambao wewe unataka, ambao Mwenyezi Mungu alivyokadiria.
Sasa ngoja mimi nimalizie Kungwi wa Afrika.
Unaona? Nzuri sana.
Pia hii dawa hii inaleta ile hamu, yani unakosa hamu ya tendo la ndoa, unakosa hamu ya tendo kwa sababu mfumo wako wa uzazi umevurugika. Sasa pindi mfumo wa uzazi ukivurugika, basi hata hamu ya tendo la ndoa pia linakuwa limevurugika. Sasa ili wewe urudishe heshima yako sasa mwanamke, lazima hii dawa uitumie. Ukitumia hii dawa Ule mvurugiko wa kuingia mara kwa mara unakata, unarudi katika mpangilio zako, mpangilio wako wa hedhi salama kabisa.
Muwasho.
Muwasho unakuwa hakuna, harufu mbaya, wengine tunatoa maji yanatoka yana harufu ile inamfanya pia mwanaume anapotaka kuingia katika lile tendo, akikuta kuna harufu tofauti, yaani anaona kinyaa, mwingine anaona baadaye au kesho.
I said, kweli kweli kabisa.
Kama wewe ndio umeenda leo, sasa mfano ndio umeenda leo, anaweza kukwambia bwana, tunaishia hapa, anakurudisha kwenu, ama unaachika wewe. Lakini hii inafanya ikate harufu mbaya, inakata mvurugiko wa hedhi, pia vile vile inarudisha hamu ya tendo la ndoa, inakurudishia heshima wewe mtoto wa kike ambao hauna hamu. Manake mwanamke ndio kichochezi. Kama kichochezi hakipo, mwanaume ambaye ana mambo ya kushtuka mara kwa mara mpaka umtekenye ufanyaje, itafanya mwanaume awepo kila siku hana amna wewe. Lakini ukiitumia vizuri hii, mwanaume muda wote yuko kazini anakuwaza wewe, nirudi nyumbani nikutane na mke wangu, ladha zote zipo, maisha mazuri yapo, mapenzi yapo, uchafu hakuna. Hii dawa kwa nakuasa wewe mwanamke mwenzangu, acha kutumia sumu.
Yeah.
Wengine mnakunywa dawa kila siku na UTI haiponi, nimeandikiwa sindano 5, nimepewa vidonge, sumu tu unaongeza katika mwili. Lakini hii haina kemiko.
Daktari anakwambia ukimaliza uje tena.
Njoo tena nikupime, bado haijaisha, unaandikiwa tena sindano.
Kwa hiyo sio sawa.
Sio sahihi.
Kwa hiyo tutafute United Kingdoms of Africa.
Tutafute United Kingdoms of Africa utapata tu
Na hapa tumeamua hizi tatu tu kwa leo, lakini
United Kingdom of Africa
na zipo nyingi.
dawa tunazo zote, na ukimwi, nasema ukimwi na pressure,
ni suluhisho ya mambo mengi sana. Unatibika, unatibika kabisa.
Presha,
lakini leo tumekuletea lakini zote zote.
kifafa.
Kwa hiyo tuko sawa. Namalizia nikiongea habari ya nyoka. Ya. Kwa nini hospitali zote na kwenye maduka ya zinaita pharmacies, kwa nini tunao alama ya nyoka? Kwa hiyo nyoka ndio tabibu.
Nyoka ndio tabibu kumbe. Basi kama ndio hivyo, mbona zipo hizo alama
Ndio tuulizane, kwa nini hospitali zinatumia alama ya nyoka?
Nyoka ndio tabibu, nyoka ndio tabibu.
Yuko mtu mtaalamu anaitwa Imhotep, wa miaka ya 2500 BC, kama miaka 4500 iliyopita, wa Misri, mweusi.
Ndio. Ndio.
So Misri ilikuwa ni watu weusi. Sasa hivi hawa ni Waarabu wavamizi.
Ni kweli.
Yeye hata fimbo yake ilikuwa ina ile nyoka.
Na picha ya nyoka
Sawa sawa.
Ni kwa sababu nyoka ndio kiumbe aliyeletwa kwetu kuwa suluhisho.
Sawa.
Lakini leo tumeambiwa nyoka ndiye alimdanganya mwanamke, hafai, huwa. Sasa huyu dada tumemwona Latifa ana nyoka.
kala tunda, umeona sasa?
Ana nyoka
Karibu sana, tuendelee kuburudika na kujifunza.
Kweli kabisa.
Yeah, viumbe wenzetu.
kuhusiana na viumbe wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Mungu unamshukuru kwa ajili ya viumbe ambao, lakini lazima uwatumie vizuri na uombe msamaha kwa Mungu kama viumbe hukuwatumia vizuri. Umeua nyoka.
Unaona kama yule nyoka. Unaona maajabu ya Mungu. Yule nyoka hamng'ati yule dada.
Anakaa naye
Wakati mwingine nyoka ukipita hapa watu mnaanza kukimbizana, lakini yule amemfanya nyoka kuweza kuwa rafiki. Kwa hiyo kuna kanuni za maisha fulani ambayo
Nyoka, nyuki analeta utajiri, unapata asali, unapata nta,
sali
naona
unatengeneza mshumaa.
kweli.
Ya, kwa hiyo turudi nyumbani.
Kwa mfano
Neno lake amesema turudi nyumbani.
Turudi nyumbani, turudi
Hebu tuseme wote, turudi nyumbani
turudi nyumbani, turudi nyumbani.
nyumbani.
Afrika.